Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha jambo hili. Jambo hili lilikuwa ni ndoto yangu kwa sababu tumekuwa tukiona mashindano ya aina mbalimbali, lakini eneo la ubunifu watu wamekuwa wapo, lakini hawapati sehemu ya kuonyesha ubunifu wao. Kwa hiyo tangu nimeingia wizarani nilikuwa natamani sana tuwe na kitu kama hiki, na ninashukuru sana kwamba hatimaye kimefanikiwa. Kwa hiyo namshukuru sana Katibu Mkuu kwa kuratibu vema kwa kushirikiana na taasisi zetu zinazoongoza masuala ya sayansi na teknolojia. Tukio hili hapa ambalo mimi nasema ni tukio la kihistoria kwa sababu mashindano haya yanafanyika kitaifa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hongereni sana waandaaji wa mashindano haya. Lakini nawashukuru waandaaji hawa kwa kunikaribisha niwe mgeni rasmi, kwa sababu na mimi sasa nitakuwa katika sehemu ya historia ya jambo hili ambalo ni jema, ambalo mimi naamini linafungua ukurasa mpya katika kuleta chachu na msukumo kwenye eneo la sayansi, teknolojia na ubunifu. Nchi yetu pamoja na ulimwengu wote kwa ujumla inapita katika nyakati mbalimbali ambapo misingi ya uendeshaji uchumi na maisha ya kawaida yanategemea sana mabadiliko ya kila nyakati. Katika miaka ya 60 ilikuwa ni nyakati za sayansi ambapo mambo mengi yalitegemea ufahamu wa kisayansi kwa kutumia sayansi asilia. Kati ya miaka ya 80 hadi 90 zilikuwa ni nyakati za sayansi na teknolojia, na mambo mengi yakaendeshwa kiteknolojia zaidi. Teknolojia ilishamiri mno, na ndio maana hata serikali yetu ikaona ni vyema kuwa na chombo maalum ambacho kitaratibu teknolojia katika nchi yetu. Ndio maana mwaka 1986 serikali ikaamua kuanzisha Tume ya Sayansi na Teknolojia almaarufu kama COSTECH kwa lengo la kuratibu na kushauri juu ya masuala ya sayansi na teknolojia katika nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, serikali kupitia Wizara ya Elimu imekuwa ikitekeleza mipango mbalimbali kwa lengo la kuinua matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini ili kuweza kumudu ushindani katika nyanja za kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Katika kuboresha miundombinu ya utafiti ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa katika hali ya ushindani kwenye masuala ya utafiti, sayansi na teknolojia, katika mwaka huu wa fedha 2017/18 serikali ilifadhili miradi minne ya utafiti ambayo iligharimu shilingi bilioni 3.2 na fedha hizi zilitolewa rasmi mwezi Mei 2018. Na ufadhili huu ni wa miaka miwili hadi mwaka 2020. Na katika ufadhili huo serikali iliweka malengo ya kuangalia maeneo ya kimkakati kama vile afya, kilimo, mifugo na maeneo ya usafirishaji, tehama ambayo yanaleta msukumo katika kufanikisha azma ya serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kukuza uchumi wa viwanda. Na swala la afya limepewa kipaumbele kwa sababu bila kuwa na wananchi wenye afya njema hawawezi wakashiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa viwanda. Lakini pia serikali inatumia fedha nyingi sana kuagiza madawa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mojawapo ya miradi ambayo tumeifadhili ni katika kufanya utafiti wa kuangalia ni namna gani tunaweza tukaanzisha viwanda vya utengenezaji madawa hapa nchini. Na mtakumbuka kwamba hii ni mojawapo ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa wakati akizindua hospitali ya Mloganzila mwezi Novemba 2017. Kwa hiyo tumeanza kutekeleza na tunashirikiana vizuri na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo hizi fedha kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kutengeneza madawa zilipeleka kwenye taasisi yetu ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR. Ndugu wageni waalikwa, wizara yangu kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia ambayo ni taasisi iliyoanzishwa mahususi kwa lengo la kuendeleza sayansi, Na teknolojia hapa nchini imefanya mengi katika kuwezesha wabunifu kuendeleza ubunifu wao, teknolojia na ubunifu. Na katika kipindi cha uwepo wa tume hii kimeweza kuwasaidia wabunifu katika kuendeleza ubunifu wao. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha COSTECH imeweza kutoa mafunzo ya kuendeleza kumbi za ubunifu katika taasisi na vyuo vya elimu ya juu 14 ambazo zitatumika kuwapatia mafunzo wabunifu na kuwapa malezi, elimu na mazingira tulivu ya kufanya kazi zao. Mtu anapokuwa na ubunifu fulani, inachukua muda mrefu mpaka ule ubunifu wake uweze kubadilishwa kuwa bidhaa ambayo inaweza kwenda sokoni. Kwa hiyo wanahitaji wabunifu kupata mahali ambapo wanaweza kukuza vipaji vyao na kuiweka teknolojia yao katika mazingira ambayo yanaweza kukubalika katika matumizi ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo hizi kumbi za ubunifu zimewekwa mahususi kwa lengo la kulea na kukuza vipaji au ubunifu ambao unakuwa ukijitokeza. Baadhi ya taasisi ambazo zina kumbi za ubunifu ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Chuo cha Mtakatifu Josefu na Taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia. Aidha, kupitia ukumbi wa ubunifu wa Tume na kituo cha Atamizi cha Dar es Salaam, zaidi ya makampuni 42 ambayo yanachipukia yamesaidiwa na yametoa ajira za moja kwa moja zipatazo 400. Na ninaamini kwamba wengi katika hizi kampuni ambazo zinachipukia wako miongoni mwa washiriki. Kama mnafahamu, hata kampuni ya Max Malipo ni mojawapo ya kampuni ambayo imelelewa kupitia katika hizi atamizi na kumbi za bunifu ambazo zinawekwa na Tume ya Vyuo Vikuu.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4, 5, 6, 4,
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano.
No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.